Hebu niambieni mlichoniitia chapchapu, mimi na mizunguko yangu bwana.
Mizunguko gani? Mizunguko na kulipa. Hebu wewe upewe madili hapa.
Umesikia, si tunaingia humo ndani tutakuwa walimu.
Ah ah, subiri. Ndaro nielezee, maana kichwa chake sikielewi kabisa.
We dada, mbona dharau wewe?
Dharau kweli.
Utaolewa na nani?
Hebu tuole kelele. Unasikia nani?
Aha.
Usiniangalie jicho, ndakuwasha kiboko cha shavu. Leta ujinga na kuwasha hapa.
Mungu nipe roho ya kunyamanza.
Unasikia? Sisi bwana tumeona bwana huu mwezi ni mgumu sana. Mambo ni magumu, mambo hayaendi, kwa hiyo inabidi tujiongeze. Na kuiba si hatuwezi. Tunataka tufanye kwa kazi, yani tufanye shughuli za mikono yetu, si wenyewe. Kwa hiyo bana tunataka tuende humo ndani hivi, tukatafuta wale madogo ambao wanaishi humo ndani, tuongee na wazazi wao. Tupige pige hata vimeo vya tuition tuwafundishe wale madogo. Sasa sisi tunataka wewe ukija mle ndani tengeneza mazingira unavyojua mwenyewe, si tuaminike. Yaani utajua mwenyewe ila kuna hela yako, kuna percent yako utakachokipata mle ndani. Unacheka nini sasa?
Haya, nyie tangu lini mkawa walimu?
Kwani umeambiwa sisi ni walimu kweli? Sisi ni wafanyabiashara, tuko kikazi kibiashara.
Kwanza
Tunachokipata naona asilimia zako.
kwa
Yaani sisi ni wawekezaji kwenye sekta ya elimu kwa sasa. Sio kwamba tupo serious.
nyie mkafundisha watoto wa watu, kwa akili gani mlizokuwa nazo nyie?
Ah, sasa hapo naona utalia. Nishaona unapoelekea sasa unavuka mipaka. Naona lia sasa hivi.
Umeona naye kama hana uliyemwamini tayari saizi unaanza kumuona hana akili na yeye.
Kumbe ana akili. Hebu kuwa serious, acha ujinga basi hiyo.
Twende wewe jiongeze, uhakikishe sisi tunafanikisha jambo hili na wewe ufanikiwe. Kwani hutaki hela bwana?
Wewe unataka unaenda kusikia mizunguko, kwa inakulipa hiyo mizunguko?
Mbona wanaume mnawachuna? Yaani sisi kwa vile wana ndo twende huku. Hutaki hela?
Hapana, yani nashangaa kwa akili gani mlizokuwa nazo nyinyi.
Akili gani mlizokuwa nazo au alizokuwa nazo?
Bibi yako.
Wewe una bibi.
Oni? Oni?
Vuta kushoto. Vuta kushoto.
Amjambo.
Jambo, shikamoo.
Hivi nyinyi watoto mbona hamna adabu? Tunagonga kumbe mko hapa kuja kuvuta. Nani kasema? Nani? Eh?
Huyu hapa.
Haya. Shika kucha.
Acha acha. Wacha.
Havina adabu hivi.
Chawe wazazi wao. Watakuua wewe.
Sasa mtu tunagonga eti.
Waza chini unasikia mara shika kucha. Mwalimu unaniua. Ndo lengo.
Haya, wakubwa kwa wapi?
Tumekuja mtanyoka nyinyi. Wakubwa wako wapi?
Wako ndani.
Unaona alivyo wajinga. Eti wako ndani, sisi ndio tuwafuate ndani sasa, si ndio au?
Mmetuuliza.
Wako ndani, wamewasukumia nje wao wako ndani.
Waite!
Wako wangapi? Umo ndani.
Wanafanya nini ndani? Ngoja, ngoja Steve, ngoja.
Hey!
Ngoja kwanza wewe. Wanafanya nini ndani?
Yule pale ndani. Habari?
Nzuri, karibuni.
Ah, mimi naomba kujitambulisha kwa majina.
Ataje.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ndaro. Kushoto kwangu ni Mwalimu Steven. Nina diploma and certificate. Wote tumehitimu. Kwa hiyo lengo la kuja humu ndani kwa sababu tumeona kuna haja ya kusambaza elimu tulionayo kwa vijana wadogo ambao wako likizo kwa sasa hivi. Kwa hiyo tungeweza labda sisi kupata nafasi tukawafundisha hawa madogo humu ndani, sio kwa ubaya lakini.
Ni matoto mimetufurahia hivi.
Toka hapa mnafurahia nini kutuona?
Ona. Ona hizo.
Takuwa tuwafundishi tutaviacha. Cheki kama hapa eti fulani nazidi kiasi, kanataka kulia wewe. Hebu acha. Hebu tuondoke.
Acha.
Tuondoke. Kanali. Toka hapa tutawafundisha. Naam.
Samahani, kwa hiyo shida yenu kubwa ilikopo ni nini?
Hujaelewa shida yetu? Hichi kipindi cha watoto ambao tunajua wanaendaenda shule ndo tunataka tuwajaze akili. Sawa? Tuwafanyie sisi ni maarufu, sura zetu ni ngeni. Hem, tuangalie vizuri. Sura zetu kwako ni ngeni? Acha basi.
Yaani wasikia dada? Sisi lengo ni kuwafundisha watoto wako.
Si kingine, sio chakula, sio nini. Wewe sisi
Kama hela tunazo bwana, ni tunapenda kusambaza upendo wa elimu kwa watu.
unasikia? Wewe tupe nafasi uone tutakufurahisha. Tuwafundishe fundishe tu madogo. Madogo wanata sio kama sisi tuna shida sana kufundisha, ila madogo wanastahili kupata elimu.
Hebu ngojeni kwanza, tunaongea na mkubwa na nyinyi mnaongea. Ndo nini? Hiyo adabu gani? Eh? Wewe halafu msijione watoto sana nyinyi. Wewe tutawachongea mfukuzwe mkajitegemee.
Sisi tunaongea na nyinyi mnaongea tu, si ndio? Umeona hapo vikanya hivi. Sasa huu ni mwanzo, sijapata ajira. Hawa madogo watanyoka.
Tumekuja watanyoka tu hapa.
Sasa
Eh?
Odi. Samahani jamani, huku maji yanatoka?
Hapana, hayachoki.
He? Jamani. Nyie walimu sasa hivi ndo mnafundisha huku?
Mama Angel, ni wewe?
Ndo mimi.
Kwani kwa shamsahau?
Tu usuli ilikuwa inakuja inatoka.
Mimi unamsahau mtu anayekulipa hela? Mimi mwana nikamkumbuka tu.
Okay.
Sasa kwa nini sasa hivi mmeacha jamani kuja kule nyumbani kwangu?
Ah, tutakuja bwana, hapa ni nyumbani.
Majukumu.
Majukumu yanatuelemea. Kuna international moja tunafundisha hapo hivi.
Yaani wanangu.
Ndio inatulia muda.
Kuna shule moja hivi ya public iko kule tunafundisha. Of course the time is money and money is time. Sometimes we use time to find money. It's okay.
Yaani sasa hivi wanangu hata chakula hawataki kula kwa sababu yenu.
Waambie wale bwana.
Wewe.
Unasikia dada? Yaani hawa walimu kama ndo wanawafundisha watoto wako lazima wafaulu.
Si ndo tunaomba kazi kwanza, usifikie eti ndo tushapata. Ndo tulikuwa tumekuja kuomba kazi hapa. Sasa dada ndo anatusikilizia wewe.
Dadangu wewe wape kazi. Yaani utakuja kunishukuru baadaye. Mimi hawa walimu nawaamini, wamenifundishia watoto wangu, walikuwa hawana akili hata kidogo. Lakini ninavyokuambia wamepata A ya kwanza.
Wow. Jambo jema. Yaani unajua mimi of course nikimfundishaga mtoto akipata B sili kwa raha.
Sasa si bora wewe unakosa hamu ya kula. Mimi akipata B, we. Huwa anafunga siku 30 kukemea hilo pepo linalomfundisha.
Kumfundisha tena, yaani wewe unamfundisha ndio pepo tena?
Ya linalomferisha.
Wewe sasa pepo unamfundisha. Nani pepo?
Kwa kama nimesikia vibaya, wewe umesikia vibaya.
Ah, okay. Anyway, wewe usimlazimishe sana bana, mwache kwa moyo. Unajua sometimes mtu awe na moyo na yeye, huenda labda ajisikii.
Naam. Wewe umesikia dada? Wewe wape tu kazi ya. Mimi nawaamini. Yaani watoto wangu mimi walikuwa hawaelewi kabisa, lakini sasa hivi wamefaulu, wamepata A ya kwanza.
Umetoa sadaka? Eh?
Nitatoa.
Katoe sadaka.
Nitatoa.
Sadaka mpe Mwenyezi Mungu aliye juu, sisi tutaki hela yako.
sawa, maji hamna.
Aya, ila mimi jirani yako nyumba hiyo ya pili nilikuja tu kuulizia maji.
Dadangu, mtu ndo yuko anakuelezea sifa zetu. Unamkata?
Shamba maji hamna.
Sasa
Dogo amchukue.
Chukua kidogo. Haraka haraka haraka.
Yes. Hata nilipoangalia mwanzo nikajua mapacha. Ila nilipoangalia makomwe vizuri.
Hamna mapacha hivi. Mimi nimeangalia vizuri hapa, naona kila mtu baba yake hapa. Uongo, kila mtu baba yake. Eh? Sio tu baba mmoja.
Yaani kwamba hapa.
Yaani kila mtoto amezaa na mwanaume mwingine. Wewe unaitwa nani?
Blai
Blai, huna baba?
Hassan.
Blai? Blai Hassan. Wewe?
Selemani Hassan.
Selemani Hassan.
Hassan. Baba yao ni mmoja bwana.
Yaani nyote baba mmoja? Sikubali, hakuna, haiwezekani, uongo.
Sasa
Haiwezekani. Mimi watu waliozaliwa na baba mmoja nawajua. Mnamlinda mama yenu. Toka hapa.
mama. Tunakusikiliza ofa yako.
kwa sasa hivi sipo vizuri, mje wakati mwingine.
Sasa wakati mwingine kivipi? Elimu inamsubiri mtu. Elimu haimsubiri mtu, wakati ni sasa. Lazima watoto wapate elimu.
Kwa nini tukusubiri wakati mwingine? Shida ni nini?
Mimi nawaelewa, lakini kwa sasa hivi sipo vizuri.
Hatujaelewa, yani tumekukuta vibaya kwa maana ya kwamba
Kwani nyinyi leo mlikuwa mnafundisha shilingi ngapi?
okay. Pesa yetu sisi Kwanza tunafundisha masomo mengi na pia tunalazimisha mtoto aelewe. Tukikaa kufundisha hatudili na kitu chochote, tunafundisha mpaka mtoto aelewe, ndo tunaondoka. Kwa kichwa kimoja hicho, kwa vile ni wewe.
Na elimu ni ya muhimu, kabla hujamwambia bei, elimu ni ya muhimu. Kuna watu kimara wapi kule Mbagala Kiburugwa
Walikuwa wanatoka Mbagala wanaenda Mchikichini tuition,
kufuata elimu kwa mguu, wanachapa mza kanuni.
Mchikichini huku
Nikisema kuchapa mza kanuni nielewa mama.
wanaenda kutoa mia hizi
Yaani ushaona ile movie ya Mza Kanuni? Yaani jamaa alikuwa anatembea kama kutoka hapa hadi Singida, kutoka Dar hadi Singida kwa mguu tu.
kwa kichwa kimoja. Kichwa kimoja utatupa 100,000 moja, jumla 200,000.
Yes.
Tuwafundishe waelewe, fisa billahi, wakafaidike wao, sisi tukose.
Hapana jamani, 100,000 mimi sina kwa sasa hivi.
Ngoja kwanza. Na nyie mama anatoa hii hela. Msome. Hasa wewe unanywa mapanki panki wewe kama wewe ni polisi.
Hela haiokoti,
Ndoto yako ni kuwa polisi.
hela inatoka, msome sawa,
Tuache homework mwanze kucheza cheza sasa.
tutawanyosha.
Mbona mtanyooka?
Ulikuwa unamaliziaje dada?
Huyu 5,000 na huyu 5,000, 10,000.
Tuondoke bwana.
Ngoja kwanza Ndaro.
Ah, mimi naondoka.
Hebu dada, ngoja kwa Ndaro, kaa kwanza.
Ah. Hii dharau bwana. Ah.
Hii dada, mbona tutukana matusi makubwa ya namna hiyo?
Diploma uilipe 5,000 diploma. He? Wale si mimi ni sasa wewe.
Nyi watoto, mama yenu atakuja kuwabadilisha na kuku. Kama anatuambia sisi tuwafundishe tuwape atupe 5,000 5.
Ah.
Sijui kama mko salama. Hebu dada,
Hebu ngoja, yaani nipo kuja kuamini kweli dada anatudharau.
umetuonaje?
Kuwafundisha watoto unatupa 5,000 5. Hiyo 5,000 hata kuku akiumwa matibabu yake ni zaidi ya 5,000. Maana sisi hatuna kuku ana thamani kuliko sisi. Si ndio?
Umetuuzi?
Ah, yaani kwa kweli Steve ah.
Ngoja Ndaro, acha basi utalia sasa na wewe naye hapo vitu vidogo vinavyokuumizaga. Kwenye hiyo 10,000 unaongeza shilingi ngapi?
Ndio hiyo tu nilokopo nayo.
Eh?
Ndio hiyo nilokopo nayo.
Wewe ungeweza kufundisha kwa shilingi 10,000 watoto wawili? Wewe ungeweza?
Ah, Steve tuondoke bwana. Hebu nyanyuka.
Hebu ngoja.
Nyanyuka bwana Steve, ah mimi nitakuchapa na wewe.
Kama mwezi basi.
Achana naye, achana watu wenzetu Steve. Ah, anaongea pumba gani huyu? Uanza kufundisha mtu kwa shilingi 5,000. Si mambo ya kitoto haya. 5,000? Hata yebo yebo azuzu 5,000. Sasa naenda kununua nini 5,000?
Da, tunaondoka au tuite?
Ah, achana naye bana, tuondoke bana.
Basi kama mwezi.
Tuondoke, Steve tuondoke, fungua mlango. Tunaondoka hivyo.
Nenda.
Hivi wewe dada una kinachopa kiburi ni nini wewe? Eh? Umesema una shilingi ngapi?
10,000.
Yaani 10,000 kwa sote wawili au mmoja?
Mmoja huyu 5,000 na huyu 5,000.
Dada unadharau sana. Ni ya change?
Hapana.
Ni keshi, sio mambo kutumiana kwenye simu tena kadi tena kutolea.
Mkeshi.
Au wewe Steve unaonaje?
Dada, tunakubali. Lakini hatukubali kwa ajili yako. Ni kwa sababu ya hawa malaika hawa. Ndaro. Ualimu ni wito. Let's go to move.
Na nyie watoto, unasikia nyie watoto, tumekubali kufundisha kwa sababu yenu, sio ya huyu mama yenu. Hata tutule hasara. Tumejitolea kufundisha kwa bei ndogo, mje kuwa watu wazito baadaye mwanze walimu wazeeki, yani mnaanza majungu.
Na.
Mwanze majungu yenu tu walimu wazeeki.
Wanasemaga walimu hawazeeki.
Si hawa unawajitolea unafundisha
Msarau.
Leta hiyo hela kabisa.
Hii ndiyo a a a a ina mkia mfupi a a a. Twende.
Hii ndiyo a a a a ina mkia mfupi a a a.
Hii ndiyo e e e e ipo kama kata e e e. Twende.
Hii ndiyo e e e e ina ipo kama kata e e e.
Hii ndiyo i i i i ina kofia kichwani i i i. Twende.
Mwalimu, sio kama tushavuka.
Eh?
Si tushavuka huko. Tena muda toka tupo nasari.
Nyewe wadogo, hebu mimi ndo mwalimu au nyewe ndo walimu? Hasa kama imevuka nye mimi na nusu nini?
Kuvuka sio issue, issue ni mmevushwa na nani? Hasa mimi si ndo nawafundisha hapa, si ndio? Madogo. Msiache msala kwa mbachao ipitayo. Sawa? Si mnanielewa? Alafu hizo dharau zao zitakuja kuwaponza. Haya, nyinyi mnataka msome nini? Hebu niambie nyinyi mnachotaka labda. Mimi si mjinga. Na hapa mawazo yangu hamyataki, mna yenu. Eh? Haya, mnataka nyinyi tusome nini?
Chogo. Unapafahamu Escada kwa Mpogo? Si hapo kwa Ngai bwana, hapo muuza chipsi. Kwa Ngai. Nenda pale. Chukua chipsi za 4,000 kama anachanganya na yai na nyingine za 4,000, 4,000 mara mbili. Nauli yako shilingi 2,000. Chapu basi.
Alafu hapa mnaga mnala. Eh, nyinyi mnataka msome nini?
Sisi tunaingia la sita.
La sita.
Ndio.
Topic mimi nafuata mtaala. Naanza kwa mwisho kwanza mjue kusoma, nyinyi mnaleta mambo ya kijinga. Mnajua kusoma?
Ndio.
Na kuandika?
Ndio.
Escada kwa Mpogo. We kwa Ngai upajui? Ngai muuza pale pale. Sawa, era yako ipo bwana bro, iko mfuko wa shati. Unaichogodufu kwa kususa na wewe naye wewe.
Steve! Wa Steve!
Eh.
Wewe unaongea simu mwaka mzima.
Niko naongea na chogodufu eti hapa naona kama tutamdhulumu. Naambia alete chips mbili. 2,000 yake iko hapa naanza eti anajishaua. Basi nikupe ongea na Ndaro labda uhakikishe mwenyewe.
Ah, mwambie acha ujinga bana. Hebu andikeni kwanza ambapo naomba kila mtu aniandikie maoni yake, anataka tusome nini.
Wewe mpe basi mtu yoyote alete. Kama wewe uko mbali mpe mtu yoyote alete. Mwambie aweke kila kitu. Wewe si unalinga, mwagize basi mtu yoyote. Ya moto bendi. Ya moto. Ehe, kabla hatujaanza kuwafundisha vizuri, ningependa nitambue nyinyi baadaye mnatamani mje kuwa kina nani? Wewe ndoto zako ni kuwa nani?
Pilot.
Nini?
Pilot.
Pilot ni nini?
Si rubani ya dereva wa ndege anarusha ndege angani.
Aka ndo karushe ndege. Amka utakojoa kitandani wewe. Unaota wewe. Urushe ndege wewe. Badilisha ndoto sisi tukaonekana walimu tunafundisha tuition hatuna.
Yaani urushe ndege kwa tuition 10,000 tena 5,000 mmoja. Yaani tuition 5,000 irushe ndege. Wewe ni mwewe.
Labda kindege.
Au unamaanisha kindege? Aviator.
Wewe
Minister.
Minister ndo nini?
Waziri.
Waziri wa nini?
Health Minister.
Waziri wa afya.
Kwa afya gani? Kwa afya gani ulionayo? Alafu weka toto unadharau majivuno maringo. Hakuna mahali yatakufikisha wewe hayo maringo. Eh? Sisi tunawaambia ukweli, mnatuona sisi wapumbavu, si ndio?
Alafu namuuliza Kiswahili anajibu Kiingereza.
Ndoto za sasa hivi sio za toka zamani. Tuambie tu ukweli. Ndoto huwa ni ongo. Wewe ulikuwa na ndoto gani nda?
Nilikuwa na ndoto kwamba eti nikiwa mkubwa, nikimaliza masomo yangu nipate kazi nzuri za kunipatia mapesa, majumba.
Na sasa hivi
Kazi ninayo.
Badilisheni mawazo, sawa?
Wewe ulikuwa na ndoto gani? Ishini bila ndoto, acheni ujinga, sawa? Ishini bila ndoto. Yaani yeye kitakachowakuta hicho hicho piteni nacho, si ndio Steve?
Chekeni, kwani havichekeshi?
Yaani Eti. Yaani nyie someni, ikitokea umemaliza masomo yako umekuwa mgambo, pita nao.
Ni watoto.
Sawa? Umekuwa mkulima, si tunaongea nyie mnasoma, si ndio? Na tunaongea ujinga.
Ngoja nile nishibe uone. Watu umekuja hapa utanyoka wewe.
Haya, endeleeni kuandika maoni hapo, mnataka tuwafundishe nini? Andikeni maoni.
Dai chibo jamani mwe chips nayo. Ni nini tena? Nini?
Ya mangoma, radio.
Mangoma wanaofundisha watu Ndaro.
Andikeni maoni. Oh, mbona fikiwa chips?
Someni madogo. Kila mbuzi hula urefu kwa kamba wake. Sasa nyie hata hiyo kamba hamna bado, ndo bado mnaitafuta.
Yako elimu bwana.
Someni madogo. Kilichotusaidia sisi leo tuko hapa tunakula hata kazini. Tulisikiliza walimu. Ndio tunasoma, tulikuwa tunasikiliza walimu. Walimu akituelekeza vitu tunafuata, ndio maana mpaka leo tuna uwezo wa kula kazini. Kwa sababu gani? Tulisikiliza walimu na wakubwa. Kwa hiyo someni, sikilizeni walimu wanataka nini. Mtapiga hatua na nyie.
Mnalalaga saa ngapi? Mchana mnapataga muda wa kulala? Kama mlali subirini tuwaonyeshe sisi.
Unawaambia kabisa.
Mwache mwenzako akosee bwana. Kama umekosea hamna shida. Sawa? Sawa.
Nyi walimu. Nyi walimu.
No.
Hapo ndo mnafundisha wanangu?
Dada, tunaomba mito kidogo, shingo zinauma.
Kwenye hapo mmekuja kufundisha au mmekuja kulala?
Wale madogo kwa. Kitu madogo tuko wapi?
Hawa watoto ni wazembe, ni wazembe, sijapata kuona. Wametuacha tumelala, hata kutuamsha hamna. Tusamehe boss, tulishiba.
Chakula na kazi, yani vitu viwili vinaendaga hivi.
Hata hivyo tunaumia.
Si mmekuja kulala? Twendeni mkalale ndani.
Ubarikiwe.
Wanaenda kweli hawa.
Sasa umetuambia tulale jamani.